Naam, kama ilivyo ada ya Chama cha Mapinduzi CCM, hizi ni nderemo ambazo hakika uzisikiapo basi ni lazima utege sikio kusikia mshindo wake. Ni shamra shamra za kuwapokea wanachama wapya zaidi ya 35 ambao wamerejea kwa hiari yao wenyewe CCM kata ya Nyakato.
Kwa majina naitwa Geoffrey Fred Kunaga, ni mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimerejea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nipende tu kushukuru kwa niaba ya wanachama wenzangu ambao tumeamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa idadi yetu ni wanachama tusiopungua 35 ambao kwa siku ya leo tumepokelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kiujumla tunafurahi sana, na nipende tu kuwakaribisha wengine ambao wako nje, wengine kwa sababu binafsi, kwa sababu ya uoga, lakini wawe na imani. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho sasa kimerudi kuwa imara, chama ambacho kinapigania yale ambayo tulikuwa tukiyapigania huko nje na sasa yanatekelezeka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilemela alitembelea kata hiyo katika ziara ya ujenzi wa chama, lakini pia kusikiliza na kujionea utekelezaji wa ilani ya chama hicho, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wana CCM.
Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala kwa nchi ya Tanzania kinahitaji kuwa hai wakati wote, kwa sababu ndicho chama kilichoaminiwa na wapiga kura wa Tanzania, ndicho kilichopewa majukumu yote mnayoyaona, yawe ya barabara, yawe ya hospitali. Ndiyo maana kila siku wanaposimama wanaeleza utekelezaji wa ilani. Tumepewa dhamana na maisha ya Watanzania, lazima chama hiki kiwe hai. Inawezekana mkashangaa hoja ya kuambia uhai kwamba hivi nani anasema hatuko hai? Iko tofauti ya kuwa hai tu ukawepo haujafa, sawa, kwa sababu haujazikwa, lakini iko tofauti ya kuwa hai alafu huna afya bora. Wachungaji wanajua kwamba huna uwezo hata wa kusali kujiombea mwenyewe, huna uwezo hata kuombea mwenzi. Kama mwenyewe huna uwezo wa kujiombea, utamwombea ndugu yako? Uhai tunaupataje? Kwamba kile chama kiko hai, kile chama kina afya bora, maana hata vya wenzetu viko hai, si vina wanachama? Havina tena wenzetu. Na wakati mwingine namna ambavyo wanaonyesha wako hai mnawajua. Unaweza ukapita watu wanne watano sita tu hapa, utapita utafikiri umepita mtaa mzima.
Zipo kero za wana CCM ambazo pia huwagusa wananchi wote, ambazo nyingi hufanana na hasa katika masuala ya miundombinu, maji, ukosefu maeneo ya soko na kadhalika.
Haya maeneo walijenga watu wetu, ni Watanzania hawa, lakini kule nyuma mimi najua nilikuwa naifahamu hili eneo hapa ni maeneo yetu ya taasisi ya serikali, lakini ni open space, watu wakajenga, walijenga. Wakati mwingine tulikuwa jiji. Sasa mzigo mkubwa unaniangukia kwa sababu mimi nipo, huwezi kukataa nyumba sio ya kwako, lakini watu hao walijenga. Mzee Kapiti naona ananiangalia sana.
Gati la maji la Kangae B eti ni la serikali. Mimi nilikuwa najua ni la Nyabinyiri, na nilikuwa nasikia kwamba tena hata juzi tulikuwa tumembana kwenye kamati fulani ya siasa kwamba kwa nini Jumamosi anafunga. Nilikuwa najua la kwake. Sasa kama ni la serikali, hiyo kazi mwenyekiti nina uwezo nayo. Kama ni la serikali, hiyo kazi nina uwezo nayo. Mimi nilikuwa najua ni la kwake binafsi. Hiyo mwache nitacheza nayo mwenyewe.
Mkutano huu umetumika kuwakumbusha wana CCM kutobweteka na badala yake waanze mikakati ya kujipanga kwa uchaguzi ujao kuanzia ngazi ya mtaa. Kabla ya kikao, wana CCM hawa pia walishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kupanda miti.